Nepal kimenuka. 1995 mgombea wa CCM Mkapa alishindana na Mrema wa NCCR Mageuzi. Mtazamo wa Rais Magufuli dhidi ya upinzani haukuwa mzuri sana.
Mahusiano yako na Makonda sijawahi kufahamu, nimepata nafasi nzuri leo kuzungumza na wewe. Yapoje?
Makonda ni kama kaka, ni kaka.
Ndio.
Ni kaka.
Na kazi zake nyingi unamsaidia bila shaka.
Za kihabari nafanya kama mwanahabari majukumu yangu.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Yes, karibu sana kwenye Face Off kwa siku nyingine tena kama ilivyo kawaida, Face Off na Juma Ayo, na kusema ule ukweli, asanteni sana kuendelea kufuatilia mazungumzo na majadiliano ya hapa na pale ambayo tumekuwa tukifanya na wadau mbalimbali ambao tuko nao, na leo niko na mwandishi nguli kabisa Matejo, niko naye hapa Zungu. Tuna mengi sana ya kuzungumza hapa na Zungu, karibu sana bwana kwenye Face Off mzee.
Bana, Shukrani sana kaka.
Ndio.
Nimefurahi kukuona kamanda. Unajua Juma, tunawasiliana sana kwenye simu, lakini ni miaka mingi ili kukutana, kwa sababu mimi nakufuatilia tangu ukiwa AFM Dodoma, wakati huo mimi niko Arusha.
Ni kweli, ni kweli. Mingi ili kukutana hii tunapanga wakati mwingine Dodoma. Ndio. Ulikuwa Arusha.
Hata Dar es Salaam sijaja.
Ndio.
Lakini leo ndo tunaonana.
Bwana, lakini tunaongea sana Zungu.
Kwa hiyo ni jambo tunazungumza sana.
Na tunapanga mzee, inabidi tukutane.
Hivi na hivi mambo yanakuwa mengi.
Yes, mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo asante, nimefurahi sana.
Nashukuru sana na hongera pia bwana kwa kazi nzuri bwana.
Mapambano mazito yanaendelea, na wewe pia hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana. Bwana, sasa hivi Zungu sielewi uko wapi bwana. Umetulia hivi, uko na media gani? Kwa sababu hapa nashindwa hata kusema kutoka kichombo fulani.
Of course, yeah. Sahihi kabisa. Sasa hivi nimeamua kuwekeza kwenye digital.
Okay.
Ukiingia kwenye YouTube kuna media inaitwa Day 2 News.
Day 2 News naiona ile.
Ni media inayodili na habari za uchunguzi wa Day 2. Day 2 story. Niko na bwana mmoja anaitwa Charles William. Charles William wa siasa yule Wasafi.
Okay, yes, Wasafi.
Kwa hiyo kwa sasa tangu nimetoka kwenye media mwezi wa 6 tarehe 17 kwenye mainstream, maana si kwenye media.
Ndio. Kwenye mainstream.
Nipo kwenye digital zaidi, natumia ukurasa wangu wa Instagram officialzungu_ kutoa habari, lakini pia tunafanya kwenye Day 2 News. Tuna vijana pale wawili.
Okay.
Tumewaajiri, tunagawana riziki, mambo yanasoma.
Ndio. Hongereni. Sasa kwa nini ulitoka mzee? Ulipanga kutoka ama ulisema umepumzika tu kidogo kuwekaweka mipango sawa?
Unajua kuna wakati inafika mambo yanakuwa ni mengi na unahisi labda pengine unaweza ukamkwaza mwajiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, unatakiwa kazini siku 5 za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa, na unatakiwa uingie kwenye kipindi cha asubuhi masaa 4. Ukitoka hapo uanze na plani ya kipindi cha kesho. Sasa inafika muda kila wakati inakuwa ni ruksa, leo niko Arusha, kesho sijui wapi.
Yeah.
Majukumu ya nje yanakuwa mengi zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia busara unaona, kwa kipindi hichi ambacho nahisi nimekuwa na majukumu mengi zaidi, hebu tuangalie jinsi ya kuresign, alafu pindi ambapo nitakuwa free nahisi hivyo naweza nikarudi. Kwa hiyo nahisi nilikuwa nina mambo mengi sana binafsi ambayo si dhambi, kwa sababu ni mambo ambayo nilikuwa nayaota yananinyima usingizi siku zote.
Ndio.
Sasa nimeona kabisa kuna njia, hebu nianze kuyafata, ingawa si rahisi kuacha mshahara mkubwa, kwa sababu kumbuka kabla sijaenda ST Bongo nilikuwa Wasafi, na kutoka Wasafi kwenda ST Bongo iliwashtua watu wengi.
Media kubwa kabisa. Na mimi nikiwemo.
Lakini mpunga ambao walikuwa wananilipa kiukweli ulikuwa mzuri. Sasa kuacha ile fedha pale na kuamua
Sasa ona pale umeacha tena pale umefanya miezi mingapi pale?
kujiajiri. Niliingia Januari, nimetoka tarehe 17 mwezi wa 6. Faka miezi 6 hivi.
Kama miezi 6.
Miezi kama 6 hivi.
Lakini niliambiwa pale mzee ulikuwa unapiga madili, ukawa upeleke ofisini na ukawa unatumia viongozi pale wanakuja wewe unaokota, watu wanalia njaa huko, viongozi wakasema hapana Dingo hapana. Ni kweli?
Hapana, hapana, hapana. Viongozi kweli walikuwa wanakuja, lakini unapomuita mgeni kumhoji usitegemee chochote, unategemea kupe content, alafu ile content mnawapa watazamaji ambao ni walaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walaji wakiwa wengi, nyinyi ndo mnapata fedha. Sio kwamba mtangazaji akimleta mgeni tajiri mtangazaji ndio anapata fedha.
Ndio.
Yule mgeni ana ushawishi, tukimleta yule mgeni tutapata viewers, media yetu itafuatiliwa.
Mm.
Kama ndivyo, basi huyo mgeni ni fedha.
Mm.
Kwa hiyo ni maneno tu ya hapa na pale, lakini si kweli.
Mm.
Na wanasema hivyo kwa sababu unajua nilikuwa nafanya PP, kwa maana ya kwamba nilikuwa presenter kwenye kipindi, lakini pia nilikuwa producer.
Yeah. Producer.
Kwa hiyo wanaosema hivyo wana haki yao ya kusema hivyo, lakini si kweli, kwa sababu kwa nini umhoji mtu akupe fedha?
Mm.
Na kwa nini upokee fedha ya mgeni?
Yeah.
Utaweza kumbananisha, kumhoji, utaweza kumchallenge.
Mm.
Kwa hiyo si kweli.
Lakini kulikuwepo na taarifa za kesi kwamba ulikuwa na kesi na watu wa ST Bongo baada ya kuwa umetoka. Kulikuwa na changamoto gani mpaka mkawa na kesi tena Zungu?
Sasa kwa sababu ni masuala ya kisheria na mwanasheria wangu anasema bana, ngoja kwanza ya mambo yaende kisheria, uniruhusu bwana Juma Ayo tuliache liende kisheria, litakapokuwa tayari, kwa sababu unajua kuna mambo ya kutangaza kwenye gazeti na nini, na kesi sio siri.
Tuyaache kwenye mamlaka zake. Yeah.
Kesi sio siri, litafika, nitakujuza.
Mm. Okay, lakini mpaka kuna kuwepo na kesi Zungu, manake haukutoka vizuri, hakukuwepo na uzuri wa wewe kutoka kwenye eneo lako la kazi.
Bwana mchokozi sana. Uzuri umetoka vizuri kwa sababu bado tunawasiliana mbona na ndugu jamaa na marafiki ambao wanafanya kazi pale.
Kwamba wana
Mimi kwenye vituo vyote ninavyoondoka huwa naondoka vizuri. Naondoka vizuri kabisa.
Wasafi ni sehemu ambayo kila mmoja na tunaweza tukasema watu wengi walikufahamu baada kupitia Wasafi pale.
Of course, yeah.
Of course kuna maeneo ulipita, lakini pale Wasafi kuna kitu kiliongezeka sana kwenye kipindi cha asubuhi, ukatambulishwa sana kwa ukubwa, lakini ghafla ulififia ukawa usikiki tena.
Sahi, sahi. Sahi. Baada ya Wasafi kufanya usajili. Si wafanya usajili 2000 na mimi nimeingia Wasafi 2020 kufanya kipindi cha asubuhi kinaitwa Good Morning.
Ndio.
Kufanya 2020, 21, 22, 2023 mwezi April.
Mm.
Wasafi walifanya usajili wa watangazaji ambao wengine waliambiwa waingie kwenye kipindi cha asubuhi. Alikuwa my brother, ndugu yangu legend, Maulid Kitenge na Gerald Hando waliingia kwenye kipindi cha asubuhi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuwaingiza wale wawili kwenye kipindi cha asubuhi, mimi na wenzangu wengine ambao sasa sitawataja maana si hawapo hapa, tuliambiwa tufanye mission nyingine.
Ndio. Ambayo ilikuwa ni ipi?
Tunaanzisha kipindi cha Jumamosi cha weekend.
Manake mlitolewa kwenye kile kipindi cha asubuhi.
Tulipisha majukumu. Sasa natafuta neno zuri, kwa sababu kusema kutolewa, wewe toka.
Mm.
Lakini ni kama tulibadilishiwa majukumu. Ni kama tu kwenye siasa jinsi ambavyo unashangaa mtu leo ni katibu mwenezi wa na itikadi, kesho mkuu wa mkoa, kesho anaweza kuwa balozi, kesho anaweza tolewa kwenye balozi, bana tusaidie kwenye wizara ya mambo ya nje.
Mm. Kesho mkuu wa mkoa. Ndio.
Kwa hiyo nisiseme nilitolewa kwenye kipindi ama tulitolewa kwenye kipindi, ni kubadilishiwa majukumu, kwa sababu ndo raha pia kuwa multi talented.
Majukumu. Mm.
Unaweza kutangaza michezo,
Tunasema versatile kama ni mchezaji.
unaweza kuproduce na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilibadilishiwa majukumu.
Na mabadiliko ya majukumu Zungu yanapotokea, unakuta unasikika kila siku, alafu mabadiliko yanayotokea yanakulazimisha sasa uanze kusikika pengine mara moja kwa wiki.
Of course, yeah.
Kuna kitu kilibadilika katika
Of course, maisha yanabadilika, hata deals zinapungua lazima. So unajua bongo bongo. Kwa sababu kwa mfano mimi wakati natolewa Wasafi pale, nabadilishiwa majukumu.
Mm.
Nilikuwa balozi wa kampuni mbili ambazo nilikuwa napata fedha alhamdulillah, kila mwisho wa mwezi ukijumlisha kulikuwa kuna mshahara wa Wasafi, alafu kulikuwa kuna mchezo mwingine ule wa bahati nasibu, pamoja na hizo kampuni mbili.
Ndio. Mm. Ndio. Yeah.
Lakini sasa wakawa nisikii.
Mm.
Sasa sisi tumekupa ubalozi kwa sababu ni mtangazaji wa Wasafi, unafanya kipindi cha Good Morning, lakini hatukusikii.
Kwa sababu tunakusikia. Mm.
Sasa mimi nikamwambia bana, sasa hivi nimebadilishiwa majukumu na msitegemee kabisa kunisikia kwenye kipindi hicho, kuna kipindi ambacho tunakiandaa. Wakasema bana, sasa hapa mama hii ngumu hii, sisi tulikuwa tunapenda uwepo pale.
Ngumu hiyo. Mm.
Kwa hiyo wakasitisha. Nakumbuka ilikuwa tena hata siku sikao tayari nimesahau, lakini siku kwa Jumatano, kampuni ya kwanza ikawa nyoya.
Mm.
Ijumaa usiku usiku yule dada mwingine naye akanipigia
Wanaondoka.
akala nyoya. Lakini pia pressure, unajua Ni wakati ambao pia lazima ukae vizuri sana kwenye afya ya akili. Vijana wengi wanapata depression ndo sonona au matatizo mengine ya changamoto za afya ya akili kwa sababu ya matarajio makubwa, lakini kuangalia pia jamii inasema nini dhidi yao na nafasi ambao walikuwa nayo. Kwa mfano mimi wakati nabadilishiwa majukumu na sisikiki tena kupitia kipindi cha asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa, simu zilikuwa nyingi kuanzia nyumbani, umeacha kazi, mbona hatukusikii? Mwenye nyumba naye, vipi, mbona siku hizi huamki asubuhi uendi kazini? Kwema baba. Mitandaoni, hii pressure, watu wa karibu, sijui unanifahamu eh?
Yeah.
Yote ni maswali ambayo yanaelekezwa kwako. Wakati huo sasa tena deals za ubalozi na zenyewe zinaotambaa kwa unarudi sasa kwenye maisha yale ya kutegemea mshahara tu, na huo mshahara wenyewe inabidi usubiri, kwa sababu wewe ni mtangazaji, unajua unapokuwa kwenye kipindi kuna deals nyingi zinakuja, yani hela ndogo ndogo hizi hazisumbui, unaweza ukapata deals ukasafiri ukafanya kwa zote, sasa zinakata baki jambo moja.
Zinaondoka. Yeah. Yeah. Jambo moja tu.
Nakumbuka huo mwaka ndo robo mwaka, kwa maana ya mwezi wa 4, na wewe ulikuwa una malengo yako kama kijana ambaye unapambana dhidi ya umaskini. Kwa pressure ilikuwa ni kubwa, lakini wakati wa kutuliza akili kuona kila kitu kinatokea kwa makusudi, na tunaamini baada ya mapito makubwa ni ushindi mkubwa. Yani kwa mfano Mwenyezi Mungu yeye aliweka giza alafu ndo mwanga. Yani hamna saa 8 usiku bila saa 1 asubuhi, au hamna saa 1 asubuhi bila saa 8 usiku, kwamba ukiona giza kubwa sana ujue mwanga huko mbele, kwa sababu hakuna giza bila mwanga.
Usiku.
Kwa hiyo ilibidi kujipa moyo mwenyewe. Haya, nyumbani labda sisi watoto wa Kiafrika, mimi kwetu wa kwanza, ulikuwa unategemewa kwenye baadhi ya majukumu. Kwa hiyo kipato pia kinakuwa kinashuka. Kwa hiyo kuna pressure pia familia inaanza, huu sasa hivi vipi?
Yeah.
Mbona kama hatumuelewi, kuna majukumu yake anashindwa kabisa kuyatimiza. Kwa hiyo pia familia kwa namna moja ama nyingine inaweza ikayumba hivi.
Inatetereka kidogo.
Kwa hiyo ni pressure, lakini kama ninavyosema baada ya giza unakuja mwanga, kwa sababu baada
Kuna mwanga mbele. Lakini ilikuuma pia mabadiliko yaliyofanyika.
hapana. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi pia kama familia, lakini hata wale ambao walifanyiwa mabadiliko wana kiwango kizuri na ni ma legend kwenye vipindi vya asubuhi. Mimi nilikuwa nasoma shule ya sekondari, namsikiliza Gerald Hando na ninajiambia nitakuja kuwa mtangazaji siku moja kama Gerald. Wakati nasoma namsikiliza Kitenge na kumtazama, sio nataka kuwa mtangazaji kama Kitenge. Leo amekuja kwenye kampuni ambayo wewe unafanyia kazi, kwa nini roho ikuume? Hapana, mimi nilichukua kama changamoto, na watu tu hawajui, watu tunakutana sana kwenye vijiwe vyetu, piga story, bana kesho twende hivi na hivi, na shughuli inaenda. Kwa hiyo ulitoka kwenye timu, lakini bado nilikuwa nashiriki kwenye timu kwa maana ya kuandaa material bana, kesho mgeni huyu, twende hivi twende hivi. Lakini sasa huku kwenye mic ndo watu wanakuwa hawakusikia.
Hakusikia. Kulikuwa na tofauti gani sasa baada ya kuanzisha Good Morning ya weekend na iliyokuwa inafanyika kila siku? Nadhani tofauti ulikuja kuonekana kwenye maeneo gani kati ya hivyo vipindi? Ni kipindi kimoja lakini inafanywa na watu tofauti katika nyakati tofauti.
Sahihi, tulianzisha baada ya miezi kadhaa. Kilikuwa kile kinaitwa Good Morning on Saturday, hichi kingine kinaitwa Good Morning. Segment pia zilikuwa tofauti na aina ya uendeshaji ilikuwa tofauti. Sisi tulikuwa tuna deal na uchambuzi zaidi wa habari za kitaifa na kimataifa. Lakini Good Morning huku wenyewe style yao ilikuwa ni kusherehesha. Ni utofauti wa kwanza ambao upo kwamba sisi tutakwambia Nepal kwenye mji mkuu Kathmandu kuna maandamano yametokea, waziri mkuu amekimbia nchi kwa sababu 1 2 3 4 5. Huku watakwambia Nepal kimenuka. Unaona sasa, kwa hiyo wao walikuwa wanasherehesha, sisi tulikuwa pia tunaenda kwa kutoa taarifa zaidi, na vyote ni vitu viwili vizuri, kwa sababu Mkiwa media house lazima muwe na vyakula vyenye ladha tofauti tofauti, kwamba pilau ambalo atapika huyu lisifanane na la huyu, ingawa vyote vinaitwa pilau.
Statistics zilikuwa zinaoneshaje Good Morning ipi pengine watu walikuwa wanapenda zaidi?
Sijui kwa sababu nilikuwa sipo kwenye uongozi, lakini of course nadhani itakuwa ni ya Jumatatu mpaka Ijumaa, ile ambayo walikuwa wanafanya kina Kitenge na Gerald, kwa sababu ya muda, siku zilikuwa nyingi, lakini pia hata magazeti walivyokuwa wanasoma watu wengi walikuwa wanapenda sana sana ile style ya magazeti ambayo walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hata kama nilikuwa sioni takwimu, lakini tu kuangalia, kusema ukweli, Good Morning ya Jumatatu mpaka Ijumaa ilikuwa inafanya vizuri kuliko Good Morning yetu sisi ya Jumamosi ambayo tulikuwa tunaita Good Morning on Saturday.
Kwa nini sasa ulishindwa kuvumilia baadaye tu ulikuwa unapata mshahara wako, lakini ukaamua uondoke tena ukaenda kwenye media nyingine, na ulikuwa unapata stahiki zako kwa taarifa nilizokuwa nazo kwamba unalipwa kama kawaida, lakini baadaye maamuzi yalikuchukua muda gani kufanya maamuzi?
Of course, yeah. Nilikuwa nalipwa vizuri tu. Nadhani kama ni kuondoka Wasafi nitakiwa niondoke mwezi wa 10.
Okay.
Lakini baada ya kuanza kwa ziara za Paul Makonda, wakati huo anateuliwa kuwa mwenezi wa CCM taifa, nikasitisha. Tukazunguka kanda ya ziwa yote mwezi wa 10, nikatakiwa niondoke Wasafi mwezi wa 12. Baadaye tukagundua kwamba tuna ziara ya back to back mikoa 20 ya mwenezi Makonda. Kwa hiyo nikaahirisha tena kuondoka Wasafi. Kwa hiyo ilichukua zaidi ya mwaka na kwa hiyo ni ofa kikubwa. Jamaa walikuja na hela ambayo ni nzuri sana kwangu kama kijana, lakini pia dau la usajili. Unajua mbali na mshahara kuna ile bana Juma tunakutoa sehemu.
Yeah. Yeah.
Dau la usajili. Kwa hiyo kuna madau kama matatu. Dau la kuvunja mkataba ambao pia nilinufaika, fedha ya usajili ambayo pia nilinufaika, lakini pia walidabo mshahara karibu mara tatu ukilinganisha na kile ambacho nilikuwa napokea Wasafi. Kwa hiyo ukizingatia tunatokea familia za kimaskini bwana. Lazima ukachukue fedha hiyo.
Kweli.
Wazazi wanufaike, watoto waende shule Juma.
Kabisa. Mahusiano yako na Makonda sijawahi kufahamu, nimepata nafasi nzuri leo kuzungumza na wewe. Yapoje?
Makonda ni kama kaka, ni kaka.
Ndio.
Ni kaka. Ni kaka.
Kivipi?
Ni kwa maana tulijuana kazini.
Okay.
Tulijuana kazini wakati mimi niko Wasafi na mimi nimeanza kufanya naye kazi akiwa mwenezi wa CCM. Sikuwahi kufanya kazi na Paul Christian Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na wala hatukuwahi kufahamiana hata mara moja. Tumefahamiana mwezi wa 10 mwaka 2023. 23. Si ndo anateuliwa?
Ndio.
23 ndo tumefahamiana pale. Kwa hiyo tumefahamiana kwenye kazi, akapendezwa na staili yangu ya kazi wakati na ripoti matukio yake akiwa kama mwenezi. Ubunifu niliokuwa nautumia na staili yangu ya kuandika na kuripoti. Alinifuata mwenyewe akaniambia, bana wewe kuanzia leo ni mdogo wangu, mimi nakukubali sana, kijana mdogo najituma, endelea kupambana. Kwa hiyo kuanzia hapo tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mbalimbali ya kazi, lakini hata ushauri wa kaka na mdogo, bana kuna hili nifanyaje, kuna hili tufanyaje.
Na kazi zake nyingi unamsaidia bila shaka.
Za kihabari nafanya kama mwanahabari majukumu yangu, kwa sababu hata nikienda labda kufanya kazi za Makonda ni zipi zaidi ya kusema labda Makonda kafanya 1 2 3, ni habari naiandika naipost.
Okay. Bwana, hebu tuongelee siasa kidogo bwana. Utanifundisha pia siasa kidogo, na hongera sana, unafanya kazi nzuri kwenye eneo hilo. Wewe ni versatile, unatangaza mpira, unaweza kufanya nini, lakini siasa umebobea zaidi.
Sahihi.
Siasa ya nchi yetu kwa sasa unaiona iko kwenye mazingira ya namna gani?
Kwenye pressure. Siasa ya Tanzania ipo kwenye pressure kwa sababu of course tupo kwenye uchaguzi, ni wakati wa pressure, lakini ni uchaguzi wa tofauti ukilinganisha na tangu nchi hii imeanza kuwa na uchaguzi wa vyama vingi mara baada ya sasa. Hapa naizungumzia Tanzania kwa sababu si Tanganyika tulianza kuwa na uchaguzi wa vyama vingi tukiitwa Tanganyika.
Yeah.
Sasa tuzungumzie Tanzania, tangu tumeanza kuwa na uchaguzi wa vyama vingi 1995, uchaguzi huu wa mwaka 2025 unakuwa na pressure kwa sababu ndo uchaguzi pekee ambapo chama cha upinzani kikuu akishiriki na chama cha pili pia cha upinzani kikuu hakina uhakika wa kushiriki katika mbio za mgombea urais ambao ni ACT. Kwa hiyo ni uchaguzi wenye pressure kubwa sana na wa tofauti mno, kwa sababu mwaka 1995 mgombea wa CCM Mkapa alishindana na Mrema wa NCCR Mageuzi, kwa uchaguzi wenye mvuto mkubwa na msisimko. 2000 Mkapa alishindana na Ibrahim Lipumba wa CUF, hivyo hivyo kwa uchaguzi wenye msisimko. 2005 pia CUF bado ilikuwa ina nguvu, nazungumzia sasa kwa upande wa Tanzania bara. 2010 Wilbrod Slaa dhidi ya Kikwete, akamsumbua sana Kikwete, alipata zaidi nadhani ya kura ya asilimia 20 hivi. 2015 John Pombe na Edward Lowassa, CCM akadrop sana hata kama asilimia 50 hivi. Na mtazamo wa Rais Magufuli dhidi ya upinzani haukuwa mzuri sana, na yeye mwenyewe alisema wazi ataufuta kabisa upinzani. Kwa hiyo watu wengi wakategemea uchaguzi wa mwaka 2020 pengine utakuwa ni uchaguzi wa CCM dhidi ya upinzani ambao labda ni wapinzani wana kauli yao ambayo si sahihi, ashakum sio matusi, wanasema vyama vya mfukoni. Lakini Tundu Lissu ambaye alipigwa risasi na kuondoka nchini akarudi kushiriki uchaguzi wa mwaka 2020 ambako ilikuwa ni Chadema dhidi ya CCM. Sasa uchaguzi huu wa mwaka 2025 ni CCM ya Rais Samia dhidi ya Chauma ya Salim Mwalimu au dhidi ya UDP au dhidi ya NCCR Mageuzi. Kwa hiyo unaona sasa pressure ambayo ipo, inaonekana CCM katika uchaguzi huu wanapambana na vyama ambavyo ukilinganisha na CCM si dhaifu tu, ni dhaifu na vipo hoi mbaya kabisa. Kwa maana ya kwamba vyama ni mtandao, ADC au UDP, NCCR hawana mtandao mkubwa hapa nchini kama walivyonao Chadema. Kwa hiyo nikijibu sasa swali lako, nisizungumze sana, hali ya siasa hivi sasa ipo kwenye pressure. Na ndio maana hata media pia zipo kwenye pressure. Media inaweza ikaposti kitu hichi baada ya muda ikafuta. Hayo ni mambo ya siasa. Tazama comment, baadhi ya viongozi wamekuwa wakifunga comment, hiyo ni pressure. Tazama baadhi ya kauli ambazo zinatolewa na pande zote mbili, hiyo ni pressure. Kwa hiyo nchi kwa sasa ipo kwenye pressure ya kisiasa ambayo haikuwahi kuipitia kabla. Kuna mtu anaweza akasema 2015 pressure vipi? No, hii 25 pressure ni kubwa zaidi kwa sababu pia ya masuala ya mitandao. 15 mitandao ilikuwa haijashika kasi kama hivi sasa.
Na hii pressure inaweza kaa inaongezeka zaidi kwa sababu tu pengine chama kikuu hakipo kwenye mbio hizi, ama tu ni namna ya utendaji ulivyo tu.
Of course, yes. Yes. Yote mawili, kwa maana ya pressure ya kwanza ni Chadema kutokuwepo kwenye uchaguzi. Lakini pia hawapo wakati huo huo mwenyekiti wao anakabiliwa na mashtaka mahakamani. Hiyo tayari pia ni pressure. Lakini hawa wa Chadema ambao hawapo kwenye uchaguzi wana watu wenye nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambao wanawaunga mkono kuliko chama kingine chochote cha upinzani. Wewe tafakari tu kimoyomoyo, hakuna haja ya kuwataja hapa, lakini wanaharakati wote ambao wanaiunga mkono Chadema, angalia nguvu yao kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo pia inazidi kuongeza pressure. Ingawa pia chama tawala kinajitahidi, kwa sababu ukiangalia kuna no reform no election, Oktoba tunatoka, wakaja na Oktoba tunatiki.
Natiki.
Kwa hiyo ni pressure ya mitandaoni. Kusingekuwa na pressure, kwani 2020 mbona hatukuona hizi kampeni za Oktoba tunatiki au no reform no election? Kwa nini? 15 mbona hatukuona hizi kampeni? Kwa nini? Hakukuwa na pressure.
kama ilivyo mwaka 2025.
Na wewe bwana, unapokuwa unaandika kama mwandishi wa habari, una deals na situation iliyopo sasa hivi.
Yeah.
Ugumu upo kwa kiwango gani?
Ugumu upo kwa sababu kwenye comment wengine wanasema yule CCM kwa sababu moja, rafiki yake Makonda, pili alipewa tuzo na Rais Samia na shilingi milioni 10. Kwa hiyo hata wanaharakati ambao wamekuwa wakinipinga, hata wakiposti picha yangu na andiko la kunikosoa, hizo ni silaha zao kubwa mbili ambazo lazima watumie, kwamba rafiki yake Paul Makonda anamuunga mkono Paul Christian Makonda, alafu pili huyu ni CCM kwa sababu Rais Samia alimpa tuzo na shilingi milioni 10.
Na milioni 10.
Hao ndio ambao wanaamini hivyo, lakini kwa ambao wanaamini asema hapana, yule Chadema si unaona posti zake, wanachukua baadhi ya posti ambazo nimewahi kuandika labda kuhusu mwenyekiti wa UVCCM kakaangu kawaida, si umeona anavyomkosoa mwenyekiti waziwazi, umeona mitazamo yake anavyoitoa, unaona aina ya marais ambao anawapenda, yule amekaa kaa kiharakati. Kwa hiyo hata kwa waandishi pressure inakuwa ni kubwa. Wako ambao wameamua kujiweka wazi kabisa kwamba, na wengi ambao wamejiweka wazi ni CCM. Mimi sijaona mwandishi hata mmoja ambaye amejiweka wazi ni mpinzani. Wengi waliojiweka wazi ni CCM. Sisi ambao hatujajiweka wazi tunapata pressure, maana tunakaa katikati.
Katikati.
Hata leo ukiangalia kwenye ukurasa wangu wa Instagram utakutana na habari zote za Chadema na za CCM, lakini unapoposti habari za CCM utaitwa chawa. Unapoposti habari za Chadema, wale wa Chadema watakuita shujaa na mwandishi anayejielewa. Lakini wote kwa pamoja wanasahau sisi wanahabari tumefundishwa mizania, kwamba ile page si ya kiharakati, si ya CCM, si ya Chadema, ni page ya habari. Kwa hiyo kama tuna haki ya kupost vitu vya CCM kwamba mama yupo Iringa kafanya kampeni, pia tuna haki ya kuposti mitazamo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine vyote juu ya nchi. La muhimu, wamefuata sheria na hawavunji miongozo na kanuni ambazo zipo kwenye katiba ya nchi.
Kuna wakati nikipita, mimi sio mtu wa siasa sana, lakini nikipita kwenye mitandao ukiona namna ambavyo watu wanakosoa, watu wanatumia lugha ngumu sana kwenye kukosoa.
Zeruzeru wewe, albino.
Yes, Yani kuna unadhani Watanzania wengi hata kama wale ambao ni wanaharakati whatever, lakini hatukosoi sawa sawa, na hii inaweza ikawa pia ni changamoto kubwa sana.
Of course tunayo sana, kwa sababu na sio hata sisi ambao tuna ualbino kukosolewa hivyo, hata wasanii wengine unaweza ukaona baadhi ya wakosoaji wa Mheshimiwa Rais maneno ambayo wanayatumia ni ukosoaji usio na staha wala adabu.
Wanatumia.
Lakini pia hata kwa CCM jinsi ambavyo wanawazungumzia wapinzani wao, ni kama wanazungumzia yani wanyama. Zipo hizo klipu tunaziona mitandaoni, tulishaziona. Kwa hiyo hili tatizo liko pande zote, lipo kwa wapinzani na lipo pia kwa watawala. Yaani unamkosoa mpinzani wako, unashindwa kujikita kwenye hoja, unajikita kwenye udhaifu wake, aidha wa tabia au wa kimaumbile, au jinsi tu ambavyo historia yake ipo, au jinsi tu ambavyo ameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Udhaifu wake.
Nadhani tunayo, na si Tanzania, Afrika nadhani. Afrika huo ni udhaifu wetu mkubwa, na hiyo ipo tangu enzi na enzi, na sasa hivi tunasema Gen Z, lakini bado ipo yani.
Na hii inaweza ikawa ndio inasababisha wakati mwingine pia hata utekelezaji wa mambo ya watu ama yale mahitaji yasitekelezwe, kwa sababu mtu anaona kama umkosoi pengine unamtukana na kumkejeli.
Sasa hiyo serikali ikiamua hivyo itakuwa imefeli pakubwa. Serikali yoyote lazima iwe na wakosoaji. Lazima iwe na wakosoaji, lakini serikali ina jukumu la kuwahudumia raia wote, wakiwemo wakosoaji na wale ambao wanaipenda ile serikali. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitwi rais wa CCM, anaitwa mwenyekiti wa CCM, lakini ni rais wa Tanzania, wa Tanzania wote, akiwemo Chadema, akiwemo CCM. Kwa hiyo serikali na viongozi wake wana haki ya kuleta maendeleo hata kama wanakosolewa, kwa sababu ni viongozi wa Tanzania, sio viongozi wa CCM. Kwa hiyo hiyo hawawezi kuwaza hivyo, itakuwa ni akili ambazo sizo. Lakini Ukishakuwa kiongozi unakuwa kiongozi wa jamhuri.
Mawazo ya chini sana.
Kutokana na katiba yetu kile kinakuwa ni chama tu, kwa sababu sisi katiba yetu haitambui mgombea binafsi. Lazima upate idhini ya chama, kisha baada ya chama ndo unaenda kuchaguliwa. Sasa ukishachaguliwa kwenye level ya chama, ukishakuwa mbunge hapa, unakuwa mbunge wa jimbo la Kawe kupitia tiketi ya CCM. Au mbunge wa Kawe na au mbunge wa CCM kupitia, au mbunge wa wanakawe wa CCM. Unakuwa mbunge wa Kawe kupitia tiketi ya CCM. Maana yake ukienda kupambania barabara ijengwe, hawatopita CCM tu, watapita Chadema, NLD. Kwa hiyo maendeleo, hata wakosoaji wa serikali wanastahili maendeleo. Na ukimpelekea mkosoaji maendeleo, si ndio vizuri? Unazidi kumnyamazisha mdomo. Mbona hapa hamna barabara? Umejenga. Kesho ataibuka na hili unafanya.
Yeah.
Yeah.
Nikifuatilia kwenye majukwaa ya hawa wanaowania nafasi mbalimbali, hasa eneo muhimu sana nafasi ya urais, unawasikiliza wanapofanya kampeni, ukimsikiliza mama unaona atatoa hoja zake. Ukienda kwa wapinzani ambao wapo kwenye majukwaa sasa, unaweza ukamsikia mgombea akizungumza, nikichaguliwa labda hospitalini watu watapewa ubwabwa. Unaona, ona kama hii ni hoja nyepesi sana.
Nyepesi.
Swala la ubwabwa kwa Mtanzania wa kawaida ni kama nyepesi. Ni kwamba watu wanakosa hoja za maana majukwani ama ni mzaha?
Wanaosema kuhusu ubwabwa wanakumbuka moja kati ya vitu vilivyomtambulisha Hashim Rungwe Spunda wa Chauma kwenye uchaguzi wa 2020.
Ndio.
Ilikuwa ni sera ya ubwabwa.
Ndio.
Alipata kura ambazo hazifiki 50,000, 32 na hivi kwenye ule uchaguzi.
Ndio.
Lakini alikuwa ukimtoa Tundu Lissu wakati ule, John Magufuli na Bernard Membe wa ACT, unaweza ukasema yeye ndo alikuwa mgombea maarufu zaidi. Lakini sasa tutarudi tu pale pale, haya mawazo yangu mimi binafsi, uchaguzi huu katika ngazi ya urais ni sahihi, wanafata sheria na katiba, lakini hakuna msisimko. Kwa hiyo hata wale wagombea ambao wanakwenda kushindana na Rais Samia kwenye ngazi ya urais wanajitahidi kusema sema ili wasikike. Sometime wanajaribu hata kuwa macomedian ili kupata airtime kwenye vyombo vya habari kuonekana na wenyewe wapo.
Apate.
Juzi kuna mgombea mmoja anasema nikiwa rais sitavaa suti. Hii wewe vipi? Sijui unaona, yani inahusiana na nini sasa? Kwamba usipovaa suti ndio tutapata maendeleo. Kwa hiyo wanajita kwenye siasa unaweza ukasema kitu limradi tu usikike, au ukakitoa vitu kwa njia ya propaganda limradi tu usikike. Ndivyo ambavyo wanafanya hawa wagombea wengine wa hususan kwenye level ya urais.
Ukifuatilia nchi za wenzetu, mfano Nepal kule, unaona hali yao ya kisiasa ilivyo. Lakini mimi huwa naamini mtu akiwa kwenye power, akiwa madarakani, ana nguvu zaidi na ana kila kitu. Inawezekanaje kwamba wale ambao tayari wako kwenye power anakimbia, anaachia power kirahisi? Ukiangalia kwa nchi kama za wenzetu, wewe ni mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa,
Hapo ni simple tu bwana Juma, nguvu ya umma haijawahi kushindwa. Nguvu ya umma haijawahi kushindwa. Kilichotokea Nepal ni nguvu ya umma. Yaani ukisikia nguvu ya umma, wale ambao wanaamini katika reform wanahamasisha watu waandamane, wanataka kuapply ile nguvu ya umma kwa sababu ni kanuni ya dunia. Umma unapoamua jambo lao na wakaungana, huwezi kuushinda, na haijawahi kutokea popote pale. Umma wakiamua kuungana wanashindwa. Unazungumzia Nepal, walikuwa ni moja kati ya nchi zenye amani ya juu sana Asia ya Kusini.
Yeah.
Na hata duniani nadhani ripoti za mwisho walituzidi sisi kama nafasi 3, Nepal wako juu yetu kwenye nchi ambazo zina amani. Lakini umeona mara baada ya kufungia Facebook, Twitter, YouTube, Gen Z, jinsi ambavyo umma umeshindwa kabisa kuzuia, na ni jeshi limeshindwa kuzuia na hiyo nguvu ya mamlaka. Mamlaka yanatoka kwa umma. Hivyo umma ukiamua kuchukua mamlaka utayachukua muda na wakati wote, kwa sababu katika kile ambacho tunakiita demokrasia ni lazima umma uanze kukuamini na kukupa mamlaka. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa uchaguzi. Uchaguzi tunampigia kura mtu fulani atuongoze, sisi tunaopiga kura ni umma. Sasa yule mtu tukiona anatuzingua, na sisi umma ndo tumemweka pale, kama tulivyoungana kumweka pale ndivyo ambavyo tukiamua kuungana kumuondoa tunamuondoa. Ndio tulichokifanya Nepal. Na Nepal ni nchi changa mno katika kile ambacho unajua demokrasia na mambo mengi. Kwa mfano mimi binafsi siamini katika demokrasia sijui ya kupangiana miaka 5, 6, 6. Siamini.
Ya awamu.
Siamini katika hiyo. Hicho kinachoitwa demokrasia ni demokrasia iliyobuniwa na nchi za magharibi. Hawa wakina Marekani na Uingereza, Ujerumani, Kanada, Ubelgiji ndo waka-apply kwetu Afrika. Kwamba hawa Nepal walikuwa hawana huu mfumo. Nepal mfumo wa kuchagua umeanza 2008. Ilikuwa ni nchi ya kifalme. Sasa angalia katika kile tunachokiita demokrasia ndo vurugu zinatokea. Wenyewe wale ambao wameianzisha kile kinachoitwa demokrasia Marekani huko Uingereza wametulia, mambo yao yanaenda. Lakini wakati sisi tuna mfumo, kiongozi wetu ni mmoja atatawala hivyo hivyo, mfumo wa uchifu, utemi. Tulikuwa tunasumbuana hivi, unasikia vita vya wenyewe kwa wenyewe, vilikuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, labda kabila fulani na kabila fulani, lakini sio unasikia watu wa Iringa pale kwa Mkwawa Wahehe wanapigana Wahehe kwa Wahehe. Ilikuwa ni Wahehe labda zidi ya Wangoni, na wakishinda wanakuwa wamoja. Lakini baada ya demokrasia kutuletea, unaona. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, lazima tuchuje kwa makini kile ambacho kinaitwa demokrasia, kwa sababu mara nyingi wale ambao wametuletea hichi kinachoitwa demokrasia huwa wanakitumia pia kueneza machafuko. Sasa hapa sisemei issue ya Nepal, nasemea dunia kwa ujumla. Kwa mfano Libya, angalia Libya kwa Gaddafi, muita dikteta, akasema tunataka tuform demokrasia nzuri. Angalia tangu amemtoa Gaddafi kile ambacho kimetokea. Hapa kwenye t-shirt nimemvaa Ibrahim Traore, si ndio? Marekani hawamtaki huyu mtu, wanasema alete demokrasia, uchaguzi ufanyike. Lakini nenda kaulize Ouagadougou pale Burkina Faso, watu wanaishi vizuri, maisha yana nafuu kuliko alipokuwa anatawala mtu mmoja anaitwa Blaise Compaore, ambaye alikuwa ni rais aliyepinduliwa na Ibrahim Traore. Yeye alichaguliwa kidemokrasia, lakini tazama nchi wakati anaongoza yeye na nchi wakati amechukua Traore, ambao Marekani wanasema si mwanademokrasia. Kwa hiyo ninachokisema, lazima sisi wa Afrika tuwe makini na kile tunachokiita demokrasia.
Na watawala wengi Zungu, inawezekana wanapata ugumu sana wa kuachia madaraka ama kuondoka kwa sababu ya kuhofia pengine ile demokrasia na vitu vingine vinaweza vikaondoka mara moja tu na machafuko yakawa makubwa zaidi. Inawezekana
Nchi yoyote makini inaandaa watu wake. Chochote kile ambacho unakiona ili kifanye vizuri. Yaani ni mfumo wa dunia. Juma, ili ufanye vizuri lazima ujiandae. Juma wa miaka 20 ijayo anaandaliwa na Juma huyu. Ukishindwa kumwandaa Juma wa miaka 20 ijayo, ukifika hiyo miaka 20 lazima utaogopa. Sasa ndo nimefika, sina kazi, pensheni imeisha, naishi. The way pia kwenye nchi, mkishindwa kuandaa nchi na viongozi wanaokuja, kiongozi tu ataogopa kutoka madarakani, kwa sababu kwanza ataanza, tuseme ni kiongozi mwema basi, imefika muda wake, unaona sasa atakuwa nitoke madarakani. Kama kuandaa pia atawaza kwamba nitampa nani nchi iende, si ya kuandaa. Tuseme pia ni kiongozi mbaya, kama hakujiandaa pia atawaza sasa hapa nikitoka itakuwaje, nitakamatwa, nitafanya hivi na hivi. Kwa chochote kile kinahitaji maandalizi. Mwalimu Nyerere aliandaliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi, haikutokea bahati mbaya. Kanisa Katoliki lilimwandaa, na ilikuwa ni vita kati ya kanisa Katoliki, kanisa la Anglikana na CIA ya Marekani kupitia kanisa lao la Kipentekoste, si ndio? Vivyo hivyo Vladimir Putin, huyu rais wa Urusi, aliandaliwa. Leo ana miaka zaidi ya 70 na, lakini akiondoka ghafla Urusi itakuwaje? Tayari kuna mtu ameandaliwa. Kwa hiyo ni lazima siasa nzuri ni ya kuandaa. Yaani ukiona kiongozi ana hofu, ujue hajajiandaa. Hajajiandaa. Kama umejiandaa, hofu inatoka wapi bwana? Ni kuto kujiandaa. Na siasa ina maandalizi yake, yawe mazuri yawe mabaya.
Au lazima ufanye maandalizi. Bwana.
Lazima ufanye maandalizi, kwa sababu hata kama ni kiongozi mbaya, lazima ukitaka kutoka kwenye nchi ufanye maandalizi ya jinsi gani utaukwepa mkono wa sheria.
Na sheria kabisa.
Lazima utamani yule ambaye anakuja awe kwenye connection yako, ili baadaye asije akakigeuka. Hayo yote ni maandalizi. Kwa hiyo viongozi wengi ambao wanaogopa hayo ambao wanayosema hawakujiandaa. Maandalizi duni na hafifu yanaleta hofu. Yaani ukiona mtu yote ana hofu kwenye jambo lolote na swala la siasa, ujue kujiandaa. Bwana Juma, wewe mtangazaji umeingia pale kwenye Crown Sports, tuseme ukujiandaa, ujui jana mechi zimetokaje, umepewa bana Juma 1 2 3 twende hewani, karibu msikilizaji, hii ni Crown nini nini, hujui chochote, si lazima utatetemeka, utakuwa na hofu.
Lazima
Kujiandaa ndio hivyo hivyo pia kwenye siasa.
kabisa. Nilikuwa nafuatilia mchakato wa wabunge huko. Sina hakika sana lakini najua unakuwa unafahamu zaidi. Wabunge watu kutafuta huko nafasi, watu wanatumia hela nyingi sana ili at least aweze kupata.
Of course, yeah. Hela zinatumika.
Sasa huyu mtu kivyovyote kuna kitu kuna return anafikiria.
Sasa utatoa hela bila kupata hela. Return ipo Juma. Yaani tusiji
Wapi sasa? Kwenye eneo gani? Najaribu kutafuta return ilipo.
mshahara wa ubunge Tanzania ni mzuri, of course nadhani itakuwa ni zaidi ya milioni 16, 17 hivi. Ukimaliza ile miaka mitano unachukua milioni kama 200 na zaidi, sasa 300 hivi. Lakini pia kuna
Sasa hiyo si mpaka umalize muda ule miaka 5, lakini uli
unamaliza asilimia kubwa lazima umalize miaka 5, labda ili mbunge asimalize muda wake, labda afariki ama itokee amehama chama na hakugombea tena. Lakini pia hapo kwenye kuhama chama inategemea na mazingira, kwa sababu bunge lililopita kwa mfano lina wabunge ambao walifukuzwa kwenye chama chao lakini wakamaliza ubunge kwa sababu ya kesi ambayo ilikuwa mahakamani. Kwa hiyo njia pekee ni kufariki ndio utakosa ile, lakini kwa asilimia kubwa una uhakika. Lakini pia kuna waziri mmoja nilikuwa napiga naye story, akaniambia tangu nimetolewa kwenye baraza la mawaziri marafiki zangu wamepungua kweli. Maana yake ni kwamba unapoingia kwenye siasa unaongeza connection ya kipato licha ya yale unayopata. Utaingia kwenye kamati, kamati zile pia ni posho zile. Kuna baadhi, sasa sisemi wabunge wanafanya manini, najaribu tu kuonyesha kujibu swali lako. Kuna baadhi ya matajiri wenyewe wanapenda kuwa karibu na wanasiasa, wanaamini huyu Juma ni mwanasiasa mzuri, nataka nione karibu, naamini baada ya miaka 10 atashika nafasi fulani, mambo yangu yataenda.
Mambo yangu yataenda.
Zote hizo zinaongeza kipato. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia hata 300, 400, ila ana uhakika ndani ya miaka 5 anaweza akatengeneza mapesa na mapesa vizuri tu.
Lakini huyu mtu sasa atakuwa anafikiria namna gani atengeneza pesa, si namna gani anasaidia wananchi waliomchagua.
Hapo both team score kote kote,
How?
maendeleo yatafanyika. Kwani kuna kazi isiyo na marupurupu? Unaweza tuzungumzie kwa mfano kikawaida tu, hata ubunge una marupurupu yake, ndo hayo. Kazini kwako Crown pale unafanya kazi vizuri na unatimiza majukumu yako 100%, lakini kwani haikupi marupurupu? Upate hela za pembeni nje ya mshahara, zinaathiri kazi yako?
Unapata padia. Hamna.
Na kwenye ubunge ndo hivyo hivyo. Umeona kwa mfano mgombea mmoja wa ubunge anasema yeye akipata ubunge ataanzisha soko, ataliita GSM. Sumona. Kwa nini akaambiwa? Akasema kwa sababu nawaka GSM atanisaidia kufanyaje? Kulijenga hilo soko. Maana yake ni nini hapo nachotaka kukuonyesha? Ni kwamba yeye ana mazoea na GSM kwa sababu yupo kwenye siasa, lakini kupitia huyo tajiri anaweza akasaidia wananchi wa jimbo lake wakanufaika, naye akapata marupurupu. Kwa both team score.
Swala la elimu halijawahi kuzingatiwa sana, hasa kwenye nafasi za uongozi. Kuna baadhi ya nafasi huko bungeni naona ukiwa la saba unakwenda tu na ujue kusoma tu na kuandika.
Kujua kusoma na kuandika fresh.
Imekaa sawa sawa?
Of course, yeah. Kwangu mimi kwa kiasi fulani naona bado ni sawa. Ila kwenye nafasi ndio unaona kwenye nafasi kama za uwaziri, kwa mfano nikitolea serikali ya awamu ya 5, ya 6, sijawahi kuona waziri ambaye ameishia darasa la 7. Utakuta waziri wa afya na utaalamu fulani labda wa sheria ama wa afya, vivyo hivyo kwa mawaziri wengine. Lakini wabunge wengi wa kawaida ndo unakuta labda baadhi yao ni darasa la 7. Sasa kwa nini nasema kwangu haina shida? Kuwa na elimu kubwa sio kujenga hoja na kufanikiwa, na ndio maana tuna matajiri ambao wameishia darasa la 7, kina Msukuma si wabunge. Anafanya vizuri kwenye jimbo lake. Yule Msukuma akaishia darasa la 7, lakini wananchi wake wa Geita vijijini wana magari yao special pale yanaanzia Mwanza nadhani, ambayo mafuta yapande bei yafanyaje, nauli inabaki pale pale miaka yote, special kwa ajili. Huo ni ubunifu ambao kaufanya bila nini? Bila elimu. Kwa hiyo tukidili sana kwamba hata wabunge hao wa kawaida ambao si mawaziri wawe na level fulani ya elimu, tunaweza tukapoteza vipaji vya siasa, lakini automatic hii kitu inaenda ikiondoka, kwa sababu sasa hivi sisi ambavyo tunakuwa, hata wakati sisi tunakuwa, watu ambao wanaishia darasa la 7 wanazidi kuwa wachache na watu ambao wanaishia kidato cha 4 wanazidi kuwa wengi.
Cha nne wanaongezeka.
Kwa hiyo hata kama sheria isipotungwa, hii itaenda ikiondoka yenyewe.
Watu watajipunguza wenyewe tu.
Mfumo wa dunia automatic sasa hivi unamkataa mtu wa la 7, utakuja kwa mtu wa form 4. Baada ya muda wataanza kupiga kelele tena, haiwezekani kuwa na mbunge ameishia kidato cha 4, wataenda kwenye kidato cha 6. Vivyo hivyo kadri ambavyo dunia inakuwa, na tusisahau sisi ni Afrika. Tumetoka kwenye darasa la 7. Zamani nakumbuka, kwa mfano mimi familia nayotoka, baba yangu na mamangu wote wameishia darasa la 7, lakini ndo elimu ilikuwa ya maana ya lazima ya mtoto kupata kwa wakati huo. Wakatuzaa sie ambao elimu ya maana ilikuwa mwanao kaishia la 7, aibu, umeshindwa kumpeleka hata QT amalize jamani form 4. Kwa sasa hivi tuko kwenye kidato cha 4 hapa. Sisi tutakapokuwa ambao tayari pia shano, sikubali mwanangu aishie kidato cha 4, hebu at least aende mpaka 6. Kwa watu automatic tutajikuta tuna watu ambao hawajaishia darasa la 7. Kwa hiyo mimi sidhani kama tunataka kutumia nguvu kubwa sana kuondoa darasa la 7, wataondoka tu wenyewe kulingana na muda, utaondoa.
Na katika mfumo utawaondoa.
Lakini tusisahau mafanikio na knowledge hayapimwi kwa elimu. Yaani elimu tunayozungumzia hapa nini? Ni elimu ya darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, form 1, form hana elimu hiyo, lakini knowledge yake ipoje? Kwa sababu elimu na knowledge ni vitu viwili tofauti kwa sisi tunavyozungumza, ingawa vinaambatana.
Basi tuipe kipaumbele knowledge.
Sasa ndo kwa mfumo wetu sisi ambao tumerithi kwa nanili, bado hatuko huko kwa mazingira yetu ya Kiafrika. Kwa sababu let's say wewe unakuwa na mchezaji mpira, unaona udogo anaupiga mwingi, anaubonda, anacheza mpira vizuri kweli kweli, si ndio? Amefika darasa la 7 pale. Wenzetu Ulaya huwa wanafanyaje? Si wanawapeleka kwenye academy, wanakuwa wanaendelea na masomo, lakini kipaumbele inakuwa ni football. Baadaye mtu anaingia kwenye football, akimaliza unashangaa mtu anamalizia labda shahada yake ya nini, anaenda kuwa mhasibu, anatumia brand yake aliyofanya kwenye mpira kwa miaka labda 10 na kadhaa kupata kazi.
Yeah.
Sasa lakini sisi mazingira bado hayaruhusu. Kwa hiyo elimu yetu sisi inatenganisha knowledge, maarifa. Knowledge ndo maarifa. Elimu yetu sisi wanaitenganisha na maarifa. Kuna wakati haitambui maarifa. Inataka tu ili wewe kufaulu kwenda kidato cha 5 ujue tu kutafuta thamani ya x hivi na hivi, au kariri tu biology sijui ze nini nini na nini.
Yeah.
Sasa ile sio maarifa. Maarifa ni kujua Bwana Juma, ili nitengeneze ili ua nitumie nini na nini ili plastiki igeuke kuwa ua. Maarifa ni kujua ili kofia ikae hivi nitumie nini na nini. Sasa elimu yetu inatoa hayo maarifa? Haitoi kwa kiasi kikubwa.
Karibu maji mzee.
Kwa hiyo tusibeze maarifa bwana Juma. Maarifa ni muhimu sana.
Bwana, wewe ni mlemavu wa ngozi bwana.
Sasa hapo pia nitatoa elimu. Watu wengi wamekuwa wakitumia hiyo, lakini kiuhalisia hamna neno mlemavu. Ni mtu mwenye ualbino, kwa sababu mtu mwenye ili ambao wanakuwa wanaamini katika, nimepata shida tu, kuna wenzangu wenye ualbino huwa wananitafuta, na hata kwenye chama huwa inaniathiri sana kupambania mabadiliko. Na nakumbuka hata mara ya mwisho na left kwenye group la chama cha watu wenye ualbino Tanzania, issue ilikuwa ni hii kwamba mimi naamini ualbino sio ulemavu, wenyewe wameshikilia kwamba ni ulemavu. Na neno zuri ambalo limepitishwa ni watu wenye ualbino.
Watu wenye ualbino.
Kwa sababu tunasema ukisema ulemavu wa ngozi, mbona ni Afrika tu? Kwani watu wenye ualbino wako Afrika tu, wako Ulaya? Sasa cha ajabu ualbino unaonekana ulemavu ukiwa tu hapa Afrika. Yaani mimi nikienda London mimi sipo kwenye kundi la watu wenye ulemavu, lakini ikitokea nimekatika mguu, si ndio? Sina mguu mmoja, nikiwa hapa Afrika si nitakuwa mlemavu? Si sina mguu. Hata nikienda Ulaya bado nitakuwa mlemavu kwa sababu bado sina mguu. Sasa kwa nini ulemavu wa ualbino uwe tu Afrika alafu Ulaya usiwe? Alafu wa mguu Afrika na Ulaya?
Kwa hiyo tusitumie neno ulemavu.
Yeah, nadhani hata kwenye ilishapitishwa ingawa bado wewe inaenda kidogo kidogo ile itananili kidogo kidogo.
Wengine mazoea kidogo kidogo.
Tunasema neno ulemavu kwanza linafifisha ndoto na matumaini ya hao wanaoitwa walemavu kuanzia wakiwa wadogo, kwa sababu ukweli si walemavu, ila wanatengenezewa kitu, wanaaminishwa wao ni walemavu. Alafu unajua wanajenga nini? Wanajenga kwamba wenyewe ni watu wa kusaidiwa tu. Saidie, unaona mimi mlemavu wa ngozi, sina hichi. Kumbe tunahitaji nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada. Yaani mimi ukinipa nafasi, ukiniajiri hapa, maanake nitapata hela. Hayo mafuta mnasema si nitanunua, nitapaka, ngozi itakuwa nzuri. Hayo unanisaidia kila siku, nipe ukifa. Nipe jembe nifundishe kulima, sio kila siku unaniletea mazao. Kwa hiyo tunasema ualbino sio ulemavu, na ndio maana tunahitaji nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada. Tunatumia watu wenye ualbino. Sasa niulize, chukua hata kuniuliza.
Umesema nikumbushe pale, umesema tuseme sasa tutumie Kiswahili gani?
Watu wenye ualbino au mtu mwenye ualbino.
Mtu mwenye ualbino.
Yes.
Asante sana. Zeruzeru nilitokana na nini?
Zeruzeru ni neno lenye asili ya Kizaramo, ambayo inamaanisha nyeupe nyeupe hivi.
Okay.
Kwa limekuwa maarufu sana kwa sababu ya Wazaramo. Unajua Wazaramo watu wa kuongea sana. Kwa hiyo zamani Wazaramo walikuwa wakiona mtu mwenye ualbino amezaliwa wanaita zeruzeru, kumaanisha kama nyeupe nyeupe hivi. Na of course ilikuwa sio zeruzeru moja kwa moja, nimesahau, lakini ilikuwa Zeus Zeus sijui, yani kuna kitu hapo ambaye baadaye ndo wakatohoa sasa kwa Tanzania nzima wakawa wanatumia neno zeruzeru. Na hata kwenye vitabu nakumbuka kwenye kitabu cha sayansi darasa la 6 tulifundishwa kabisa, kuandikwa uzeruzeru ni nini, kama unakumbuka.
Yes. Ndio. Nakumbuka. Yeah.
Lakini baadaye walikaa wakaona hii zeruzeru limekaa kama kutengwa tengwa hivi, kunyanyapaliwa nyanyapaliwa, kwa hiyo si neno zuri. Kwa hiyo tukaamua kutoa neno la Kigiriki linaloitwa albinism. Sisi tukaita kwa Kiswahili albino, na mtu mwenye ualbino.
Yeah.
Kwa sababu hii ngozi unayoona si ndio nilikuwa wananiita albino. Sasa hii tunaita ni albinism. Kwamba imekosa kitu kimoja tunakiita melanin. Melanin ndio inafanya ngozi kuwa nyeusi ama kutoathiriwa, kwa sababu hata wazungu ni weupe lakini wana melanin. Ile ndio inafanya melanin inafanya ngozi kutoathiriwa na miale ya jua. Yaani kwamba wewe jua likikupiga Juma hapa litakutana na melanin ambayo itapooza jua, kwa hiyo utakuwa utasikia tu joto kawaida, au sana sana ukipigwa na jua sana utakuwa mweusi, lakini hautakuwa na madhara ya kansa, sijui saratani.
Yeah.
Ila sio ukipigwa hapa atakuwa mwekundu, baadaye nitaanza kuota vidoti doti, nisipozingatia ndo nitapata kansa na saratani, kwa sababu hakuna Melanin.
Ndio.
Yeah. Na hii issue ya ualbino, wako kondoo wenye ualbino, wako mbwa wenye ualbino, wako Waarabu, wako kila jamii, hadi mende, hadi sisimizi. Yani kila jamii ya kiumbe kilichopo hai wapo.
Kuna ukiachana na tofauti huu, tofauti ambao mimi kwangu naona ni mdogo sana. Unadhani kuna tofauti gani mwingine kati ya mtu mwenye ualbino na mtu asiye na ualbino?
Zipo uoni, kwa maana ya kwamba mtu mwenye ualbino uoni wake tunatumia ni hafifu, haoni kama anavyoona mtu ambaye hana ualbino. Kwa mfano sasa, wakati ule pale si ubao, Nitoe mfano hapa sasa ili uelewe.
Ndio.
Ukiandika pale kwa maandishi madogo, sitoona maandishi, ila nitaona ule ni ubao na nitakuona umekaa pale unaandika. Hapo sasa umeweza kuona, lakini haimaanishi kwamba mtu mwenye albino aendeshi gari. Gari mimi naendesha. Kwa hiyo ni uoni unakuwa, hiyo ni tofauti nyingine, ambapo pia uoni wetu sisi kwa jinsi Mungu alivyoumba sasa, hakuna binadamu yoyote wala sayansi yoyote inaweza ikarekebisha.
Hafifu.
Hakuna. Kuna unaona unavaa miwani, ile miwani inasaidia jua. Lakini haiwezi kufanya uone kama mtu ambaye hana ualbino jua.
Ah, okay. Inasaidia jua. Okay.
Lakini kingine, tofauti nyingine, mimi nikizungumza unaona macho yangu yana, na nimekuwa hata nikiulizwa sana hili swali kwenye mitandao ya kijamii, ni kwamba nitatoa mfano. Kuna wakati fulani unaona kwenye vita makomando wanajipaka nani nyeusi huku hivi.
Yes.
Zile zina faida, zinafanya uone mbali kwa sababu rangi nyeusi na akisi. Kwa hiyo sisi nyusi zetu nyeupe, mboni zetu pia sio nyeusi za jicho. Sasa maana yake ni kwamba jicho hapa linapambana na mwanga. Kwa hiyo linakuwa linakwepa ile miale ya mwanga inayokuja. Kwa hiyo kukwepa miale ya mwanga ndio inacheza cheza, maana pale inashindana
Ah, inacheza cheza. Bwana, sijawahi kufahamu hilo bwana.
kukwepa miale ya mwanga.
Okay.
Hapa sikuna mwanga. Ukiangalia macho yangu si yanacheza cheza. So yanashindana kukwepa miale ya mwanga, yanashindana na mwanga. Kwa hiyo pale ambapo yanashindana na mwanga sasa ndio tunapata ile kudance dance.
Ndio. Okay, kuna
Kri, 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 kri. Hivyo sasa. Hiyo ni tofauti nyingine.
bwana.
Au tofauti nyingine sasa sioni, nadhani kwa haraka haraka hizo hapo hizo.
Okay. Na usiku unapata shida eh?
Usiku ni kama mchana tu. Tofauti ya usiku inakuwa nzuri kidogo kwa sababu hakuna jua.
Eh.
Lakini uoni wa usiku na mchana ni ule ule. Sasa usiku pia saa nyingine labda usione vizuri kwa sababu kuna giza bana, utaonaje kwenye giza? Kama ni giza utaona.
Kama ni giza hata mimi sitaona kwenye giza.
Kama ni mwanga, kuna mwanga taa utaona.
Okay. Okay.
Usiku tofauti wake ni mzuri. Kwa nini? Si kama Waarabu. Kwa nini Waarabu ukienda Dubai mchana huwakuti, ila usiku unawakuta wanazurura? Si simple tu. Maana yake hawatakijua. Na mimi mchana asilimia kubwa unikuti, niko ndani nafanya kazi zangu ndani, ila usiku utakutana na viwanja, si ndio?
Ah. Ndio.
Nazurura usiku.
Na
Kwa usiku ni tofauti kwamba hamna jua. Yeah, hamna jua.
Zungu napiga sana vitu nasikia.
Kawaida.
Kawaida.
Mimi nafanya vipindi vya asubuhi. Mtu anapiga vitu sana anaweza kuamka kwenye kipindi cha asubuhi. Kawaida. Mimi natoka kaskazini.
Unatoka kaskazini.
Kwa vitu kawaida.
Vitu kawaida.
Kawaida sasa.
Basi mimi na wewe tunaweza tusikae sana kwa sababu mimi sipigi sana vitu.
Wote huko kuna vitu vyako pia unavipiga.
Ambapo unadhani ni vitu gani?
Wanasema mwanaume ambaye apigi mvinyo Vertase kama sisi ambao tunapiga vitu, anapenda sana wanawake.
Lakini
Yani sketi hazimpiti.
hazimpiti kirahisi rahisi.
Kwa hiyo pengine nawe pia ukawa kila mwanaume anapenda wanawake, lakini ambao hawana stare nyingine, sio wanakuwa wamezidi sana kwenye swala la wanawake.
Lakini hata ninyi mnaopiga nasikia mzee ukishapiga sana vitu akili inakupeleka huko huko pia.
Hapo sasa si ndio inategemea au ni nini, sio ma professional. Sio ma professional. Unapoenda bar unaenda kutengeneza pia sometime madili. Wanywaji, kwa sababu kuna wanywaji na walevi. Walevi hawawezi kuwa na maendeleo, lakini wanywaji wana maendeleo kwa sababu kwanza hamna watu wanapeana madili na wanashirikiana kama wanywaji.
Afiwe mtu, apate matatizo mtu, afungue mtu kampuni. Afanye. Asa unajua ni nini Mushi? Nimekuja hapa kuna kampuni ya ujenzi imefungua. Wewe si una followers wengi Instagram wewe? Nitakupa kidogo hapo utanitangazia. Sijui unanisoma au ni wanywaji.
Yeah.
Ndio jinsi ambavyo hata sisi wakati tunaenda na baba zetu baa zamani tulikuwa tunaona.
Mm.
Mimi babangu alikuwa dereva, alikuwa nikirudi naye baa, yani kesho anaamka mapema sana na ana oda zaidi ya 3-4 za kupeleka bidhaa kwa matajiri.
Mm. Mm.
Kakutana nao ba, kuna mtu mmoja sasa sitamtaja jina, nilikuwa naye baa moja, kiongozi.
Mm. Mm.
Sasa hivi sio kiongozi, yeye alikuwa kwenye uongozi, ana kampuni yake ya kusafirisha malori nje ya nchi. Tumekaa naye pale tunapiga vitu, akaja mtu ambaye hata hamjui, huyo mtu kashakula kula vitu. Akamwambia bwana wewe fulani, mimi nakukubali sana bana, hivi na hivi, mimi niko na kampuni yangu nafanya hivi, natoa vitu Kongo naleta, natoa Tanzania napeleka Kongo. Akamwambia bwana mimi na kampuni ya usafirishaji bana, tunafanyaje? Naomba hapa nikuunganishe na mtu wangu wa marketing tufanye deals.
Mm.
Kapata nini? Kwa mimi hata nikiwa kwenye hizo sehemu za Mvinyo Veritas, kwanza huwezi kunikuta sehemu yenye muziki hata mara moja.
Mm.
Hizi baa zenu maarufu, mimi kwa mfano kuna baa moja maarufu sana sijawahi hata kuingia kabisa, na ni karibu kabisa na ninapokaa, siwezi kuitaja, karibu kabisa na Mbezi ninapokaa, lakini sijawahi kuingia hata mara moja.
Usihitaji. Kwa maana kwamba upendi.
Sipendi kelele, na hata mimi sehemu ninazoenda ni sehemu za wazee. Ukipiga story na marafiki zangu nikiwaalika kwenye kula vitu wananishangaa. Sisi tunapata vitu garden, sehemu ambayo mnaweza mkatengeneza deals, mkapiga story, mkakumbuka moment.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona aina ya maisha.
Mm.
Mimi sipendi makelele ile unakunywa pu pu.
Yeah.
No.
Na ushawahi kukataliwa na mwanamke kwa sababu una ualbino?
Labda kama wakuniambia sasa.
Kuna wanawake wengine wanaweza kukwambia
Labda sasa labda kama kukataliwa kupo.
eh,
Kukataliwa kupo. Hivi ngoja nikumbuke mara ya mwisho nikataliwa hivi. Mara ya mwisho kwanza kukataliwa sikumbuki. Lakini unajua tangu nimeingia kwenye media sijakataliwa muda mrefu.
eh,
Ndio. Kukataliwa. Walai siigizi, niko real sana, sikumbuki.
eh, eh.
Sikumbuki kabisa, sikumbuki, sikumbuki, sikumbuki.
Kila ndoano ulivyotupa mambo yalikaa sawa sawa.
Sikumbuki, sikumbuki. Sikumbuki.
Eh.
Sikumbuki kabisa, sikumbuki. Lakini nakumbuka kukataliwa kupo.
Mm.
Lakini kwa siku za hivi karibuni, yaani tuseme kwa mwaka huu, hapana.
Mm. Hujawahi pia kukutana na changamoto ya mtu pengine hataki kuinteract na wewe kwa sababu una ualbino?
Mimi nashukuru Mungu sana.
Mm.
Kwanza mimi sehemu ambako nimekulia, najiita Matejeo kwa sababu ndo nimezaliwa mtaa unaitwa Matejeo Arusha. Ni mtaa huo.
Mm.
Sasa sikukuzwa kwamba mwangalieni yule jamani, muoneni huruma. Mamangu alikuwa anapokea kesi, napigana, napigwa, napiga.
Mm.
Mamangu alikuwa anaenda saa nyingine anakuta siko nyumbani saa 12, narudi nyumbani saa 4, nimechafuka. Yaani nilikuwa ni mtu wa kujichanganya sana. Kwa hiyo mimi naweza nikuhakikishia sijawahi kupitia unyanyapaa.
Mm.
Si mtoto ambaye nimetoka kwenye familia ya kitajiri kusema nilikuwa nafungiwa ndani ya geti. Nimetoka kwenye familia ya kawaida sana ya vyumba viwili tena vya kupangisha wakati huo, ya Uswahilini. Matejeo kwa mtu anayepajua Arusha ni sasa Dar es Salaam utaje Tandale.
Mm.
Yani mtu anakaa Tandale alafu anasoma Manzese.
Uswahilini kabisa.
Kwa sababu mimi nimekaa Matejeo alafu nimesoma Ngarenaro. Kote huko hatari.
Mm.
Kwa hiyo the way nilivyokuwa najichanganya, ndio hata nikwambia hata isho kataliwa, maana tumeanza ile mchumba wangu huyu.
Mm.
Sijawahi kuona. Lakini pia nilikuwa na hata shuleni nilikuwa comedy sana. Kwa hiyo nilikuwa na namna yangu ya kuwateka wanawake. Wenzangu walikuwa wananisifia sema huyu Zungu utani utani, lakini unashangaa kweli.
Eh.
Ni mtu wa utani utani, lakini hapo hapo kwenye utani.
Siku moja nikiwa sehemu moja tunapatapata vitu, dada mmoja mwenye ualbino mzuri kabisa mzee, na nikasema mwanamke mzuri huyu. Jamaa mmoja akaniambia, bwana, hapana, wenye ualbino hao watu wanakuwa ni watu wana ubaridi sana. Sikumuelewa, ina ukweli wowote?
Sasa ile nitakujibu hivi.
Hmm.
Sasa mimi sijui kwa sababu mimi sijawahi kwanza kuwa na mwanamke mwenye ualbino.
Ah, hujawahi.
Sijawahi kuwa na mwanamke mwenye ualbino, cha kwanza. Lakini cha pili, Ningeambiwa bwana, wangeniambia, mimi sidhani. Sababu mbona wa moto hivyo?
Ungeshapokea hiyo kesi.
Ubaidi uko wapi sha? Kwa sababu hiyo mbona wewe wa moto hivyo sijawahi kukutana nayo mara moja wala mara mbili, mara kibao. Sasa kama ingekuwa ni hivyo, mimi nishakuwa na ujana huu, wanawake tofauti tofauti, na mwingine mnakuwa naye kwenye mahusiano lakini anakuwa kama rafiki yako. Unajua unaweza kuwa na mwanamke anakuwa rafiki yako, anakuuliza hivi, baby, ni watu wenye albino hivi na hivi, anakuhoji, mnapiga stories zinaiva kabisa vizuri. Angeniambia kuna yule mmoja yule ambaye tushaachana, lakini jinsi tulivyokuwa tunaiva, angeniambia yule. Hiyo si kweli.
Hiyo si kweli.
Si kweli. Si kweli.
Bwana.
Sidhani labda, lakini mimi sijawahi kukutana naye.
Ungeshaijua bwana.
Ndio maana nimejibu kwa staili hiyo kwamba sijawahi kuwa na mwanamke ambaye ana albino kama mimi, lakini hata kwa wanawake zangu ambao nimekuwa nao mara nyingi unasikia alafu wewe moto wajua, sijawahi kusikia wewe baridi.
Yeah.
Hapana.
Tuna jamii yetu inaelimika kuhusiana na namna ya kuishi na watu wenye ualbino. Kwa namna
Of course, yeah. Tunashukuru. Unajua sisi tunahitaji kuwa na watu wengi wenye albino ambao wana nguvu kwa namna moja ama nyingine kwenye jamii ili kupunguza unyanyapaa na watu kujielewa. Kwa mfano, zamani kwenye mitaa tulikuwa tukipita unaitwa zeru zeru di, lakini sasa hivi Manara, Manara.
Ndio.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kupitia tu Manara mmoja ambaye ana ualbino, kwa kazi kubwa ambayo kaifanya huko Simba Yanga, watu wakaamini hao tu ni albino pia wanaweza. Bali kuita zeru zeru mtu wape AKA Manara, Manara. Sasa tukutengeneza kina Manara kama 10. Leo mtu akipata mtoto mwenye albino anasema namlea kwa upendo, anaweza kuja kuwa kama Manara ba.
Sure.
Zamani kabla ya Manara ulisema anaweza kuwa kama nani? Hamna mtu, inakuwa ni huzuni. Kuna watu wenye albino wamezaliwa, familia inalia, familia ni huzuni, inasema mkosi, Mungu tumekukosea nini?
Yeah.
Mbona umetuletea balaa, umetuletea laana? Lakini sasa hivi imebadilika, imekuwa ni zawadi. Mtu anasema asante Mungu umeniletea Manara, anaweza kuwa kama Manara. Sasa jamii iko vizuri ambayo haina ualbino kwa kiasi kikubwa. Washamba wachache wapo, lakini kwa kiasi kikubwa. Mimi ngoja nikwambie, sikumbuki mara ya mwisho nimeitwa albino lini.
Ndio.
Juzi nilikuwa Bagamoyo na shuti wiki iliyopita. Nikawa napita nikasikia mtu anasema albino yule, nikashtuka hivi mimi kumbe na ualbino. Yaani kuna muda unafika mpaka unajisahau, wewe unajiona tu uko sawa na wenzako.
Kama wewe unajiona uko sawa.
Kwa ni jamii kiukweli inaenda vizuri. Tuna jamii ambayo asilimia kubwa wanaenda wakiwa wanaelewa hali, kwa sababu unakuta hata sehemu kukutana na watu wenye albino wanafanya kazi. Kwa mfano ngoja mimi kuna wakati nilikuwa fundi tiles kabla sijaingia kwenye media miaka hiyo. Nilikuwa kabla sijaingia fundi wangu kabisa, bana wewe vaa nguo ya mikono mirefu hakikisha umevaa kofia kabisa. Anatambua kwamba huyu ni tofauti na wale wengine. Kwa jamii haina elimu sana, lakini kiukweli jamii ya Tanzania inaenda ikibadilika kwa asilimia kubwa. So unaona sasa hivi ndoa, naona juzi hapa rafiki yangu Madugu ana albino kaoa bonge moja la mtoto.
Yeah. Yeah. Kweli.
Mtoto mzuri kweli kweli wa Kiarabu yule. Kwa hiyo jamii pia inakuwa ikielewa. Zamani ilikuwa hata ukienda sehemu kutoa mahari unaweza ukanyanyapaliwa, lakini sasa hivi unapokewa, jamii imeelewa.
Yeah. Naelewa.
Yes.
Hivyo ni Simba au Yanga Zungu?
Mimi ni Yanga. Ila sasa sometimes wanaelewa mbona wewe ni Yanga, lakini nataka nje nimevaa jezi ya Yanga la nikaogopa tangazo.
Yeah.
Ila mimi ni mwananchi kabisa kabisa, timu ambayo nimerithi kuishangilia Yanga kutoka kwa mama yangu mzazi, ambaye mama yeye alirithi kwa bibi yake. Kwa hiyo mimi nimependa tena, mimi nimeanza kuishangilia Yanga ya kina Kudra Omari ile.
Yeah.
Kipindi hicho ndo tunakuwa kuwa Noel Pompi. Noel Pompi. Kipindi hicho Gaudens Mwaikimba. Kwa hiyo mimi ni Yanga, Yanga na Arsenal.
Yeah, Yanga na Arsenal.
Yeah.
Na ukiangalia usajili ambao umefanyika Yanga na Simba kwa msimu huu, naona kabisa tunaweza tukawa na ligi ya aina gani msimu mwingine?
Ligi itakuwa ni ngumu. Ligi itakuwa ni ngumu kwa sababu Simba wamechoka kukaa miaka 4 bila kombe. Wamejitahidi kusajili wachezaji ambao wana uzoefu kwa kiasi kikubwa na michuano ya Afrika, lakini pia Hata kama hawana uzoefu na michuano ya Afrika, unaona walipotoka wamefanya vizuri, hata kama wametoka kwenye ligi ya Kenya au ligi ya, unaona kabisa huyu alipotoka ni mchezaji ambaye ana talent. Hivyo hivyo pia kwa Yanga wamejitahidi, kwanza ameondoka nani Aziz Ki, wakajitahidi kuzuia baadhi ya mastaa wao wasiondoke kwa sababu ya kiu ambao wanayo kutetea ubingwa, kwenda mbele kwenye michuano ya Afrika. Angalia aina ya usajili ambao Azam wamefanya, wamemleta Ibenge pale, baadhi ya saini ambazo wamezitambulisha, unaona. Vivyo hivyo njoo kwa Singida, unaona aina ya watu ambao hata hizi timu ambazo ni za madaraja ya kati kwenye ligi wamekuwa na ligi yao, wanachukua wachezaji Burundi huku Rwanda, ambako zamani Simba na Yanga walikuwa wanafanyaje, wanaenda. Kwa hiyo ligi yetu itazidi kupata ubora na itazidi kuwa na ushindani, hususan msimu huu kwenye hizi nafasi tatu za juu, kwa maana ya kwamba Simba, Yanga pamoja na Azam. Azam Ibenge naitegemea itatoa ushindani mkubwa sana kwenye kuamua mbio za nani awe bingwa. Kutoka farasi wawili ya msimu uliopita, huenda msimu huu natamani na naona hiyo hivyo ibaki hata mechi tano za mwisho, afu tusijue kati ya Simba na Yanga nani anaweza kuwa bingwa, yani mbio ziwe hivi.
Kabisa.
Yeah, naona itakuwa ligi ngumu.
Kuoa ni lini?
Sijui. Kuoa sijui, sina mpango kwa kweli, niseme wazi, kuoa sijui na sina mpango. Hata juzi nilikuwa Arusha, wakati tumemsindikiza po kuchukua fomu, mzee wangu akaniambia bana, vipi sasa Wewe sikuelewi.
wewe kijana vipi?
Nikamwambia mzee bado. Bado. Akija binti sahihi au kama aliopo ni sahihi tutamuona.
Na ugumu uko kwenye nini?
lakini nahisi bado na mambo mengi sana ya kufanya ambayo sasa hivi nitaidhulumu familia. Nahisi nikishamaliza hayo mambo ikiwemo kuendelea kutafuta maisha na kupambana, naweza nikawa bora zaidi ya hapa. Sasa hivi nahisi nasafiri sana. Sasa utakuwa baba mtu unasafiri miezi miwili ujae hujarudi kwako, wewe utakuwa baba gani? Kuna wababa hivyo, wasinukuu vibaya, ni ndoto yangu. Yaani naamini kwamba siku 60 umemuoa mwanamke wako uko naye siku 60.
Kama umesusia nguruwe shamba.
Siku 60. 1 2 60 anakula vyakula vyenye mafuta vizuri. Mimi naona bado kidogo.
Bado kidogo.
Kuna sababu nyingi hizo tu ni kunogesha, lakini kuna mke mke, kuna mke mke wangu, kuna mke mke wetu. Sasa kumpata mke mke wangu miongoni, unajua, ngoja nikwambie kitu. Mke mke ni mwanamke yule hivi, Juma, umetoka zako safari, umetoka Madagascar huko kutangaza mpira, unarudi nyumbani, mke mke unamkuta pale anasuka. Anamwambia mtoto, wewe fulani kampokee baba yako mizigo. Mtoto anaenda kupokea mizigo, anapeleka ndani, yeye anaendelea kusuka. Au mke mke umefukuzwa kazi Juma, anatoka amekuacha chumbani umelala, anaenda kwa watoto, anasikia anamwambia chukua hela ya shule, baba yenu amelala tu huko. Mke mke akinunua TV nyumbani, wewe hujanunua. Ikitokea mtoto anataka kuiharibu, anasikia vunja, si amenunua babako, babako yuko busy tu na wanawake zako. Mke mke ndio wamejaa wengi hao. Mke mke wangu ambaye ndo ndoto ya wanaume wote, wewe Juma ukifukuzwa kazi atakuja atakwambia baba James, chukua 20,000, mimi nawahi kazini.
yuko na wewe,
Hii 20,000 nilisikia jana mwanao mmoja anasema ana daftari, utawapa. Alafu kingamuzi kimeisha, utamtuma mtoto basi akalipie. Unajua anafanya hivyo kwa nini? Anataka kukupa thamani, bado wewe ndo baba wa familia. Mtoto akienda kuomba daftari anamuomba baba, hela akakupa mke, mtoto ajui, lakini baba ndo anatoa. Na huyo mke arudi nyuma kusema, mnaona mimi ninavyohangaika, mimi ndo nawalea hapa, baba yenu ana. Na ndio maana wengi wameoa mke mke, na ndio maana tuna kizazi kingi cha watoto wa kiume wanaochukia baba zao kwa sababu ya mke mke. Mke mke anakuchonganisha wewe na mtoto wako Sheikh. Hivi hivi unajiona litoto la kiume linakuwa baadaye na alikutambua. Umeoa mke mke, ulifukuzwa kazi bahati mbaya ama ulimesa bahati mbaya, kaenda kutengeneza ugomvi kati yako na mtoto. Mke mke wangu umerudi safari, anasukwa pale, anaacha kila kitu, anakupokea. Anakwambia baba vipi za safari? Hivi na hivi hivi na hivi. Mke mke wetu ukitoka naye katoka.
Kwa hiyo mimi natafuta mke wangu bado. Inshallah labda niliye naye huyu namtazama tazama.
Hiyo mke wetu.
Huenda.
Zungu bwana.
Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Tumekuwa na hatuwezi tukamalize Zungu.
Yeah, kwa kweli, kwa kweli.
Lakini kuna mtu anakutazama sana kama kioo kwa namna kazi zako unavyofanya. Kijana yuko chuo, unaweza ukampa ujumbe gani?
Focus, focus, focus. Hamna mafanikio bila kupambana, lakini pia wakatisha tamaa ni wengi. Sikilize ile sauti ya ndani kabisa ya moyo wako, fanya, usiache. Mwenyezi Mungu aliye juu si mpumbavu. Si kule kwetu Arusha tunasema Mungu sio boya. Huwezi kupambana kila siku alafu Mungu asikubariki. Utabarikiwa tu ukipambana kwa roho na kweli. Mungu amemuumba kila mtu kwenye hii dunia aishi vizuri, si ateseke. Lakini lazima kuna mapito tuyavuke. Twende mbele tu enjoy, aje mapito mengine twende mbele tu enjoy. Ndio mfumo wa dunia. Kwa hiyo tusikate tamaa, tupambane katika kile ambacho tunakiamini, ili mradi hatumkosei Mwenyezi Mungu.
Watangazaji gani unawakubali kabisa Zungu ambao unaweza huwezi kuona aibu kuwataja hata kwenye?
Alafu mimi sinaga aibu. Kama unakumbuka wakati tunaingia mwaka 2025, 25 nilimtaja Imani Luvanga kama mtangazaji bora, na kipindi hicho na Imani tulikuwa hata hatujawahi kuonana. Kabisa kabisa tumekutana hata kuchati tulikuwa hatujawahi kuchati. Kwa hiyo aibu sina. Sasa lakini imegawanyika Juma. Imegawanyika kwa sababu mtangazaji bora kwangu kwanza ambaye nilikuwa namkubali sana, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ni Charles Hilary.
Ndio.
Kwa nini Charles? Kwa sababu ana uwezo wa kusoma taarifa ya habari, ana uwezo wa kutangaza michezo, na alikuwa pia na uwezo wa kufanya infotainment. Kwa hiyo mimi nadhani mtangazaji mzuri ni yule ambaye ni multi talented. Wanasema huwezi kufuatilia kila kitu, lakini at least uwe na flow hiyo hata ukiandaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hivi sasa siwezi kuweka mmoja, unaambia kwenye michezo, kwenye siasa na kwenye nini. Sasa sijui tuanzie wapi. Na nitaje wangapi wangapi? Mtu mmoja.
Tajie watatu watatu kwenye hayo maeneo.
Watatu watatu.
Tuanze na michezo, inafanya vizuri sana.
Of course.
Watangazaji
Na mchezo kuna watangazaji tena na wachambuzi.
watangazaji alafu wachambuzi pia, kwa sababu ni sehemu ambapo watangazaji wanakwenda sawia na wachambuzi.
Okay.
Huku kwenye siasa utataja watangazaji tu na entertainment watangazaji tu.
Yeah, sahihi. Okay. Nianze na nini? Michezo.
Ni michezo.
Kwenye michezo kwanza ukizungumzia kwenye swala la uchambuzi, nampenda sana George Ambangile kwa sababu mbili au moja kubwa. Amefanikiwa sana kujitenga na siasa za Simba na Yanga. Nje anajitambulisha yeye ni Man U, lakini pia amejitahidi sana kujitenga na siasa za nje ya uwanja. Mara nyingi George anakuchambulia kilichopo uwanjani kwenye pitch pale.
Uwanjani.
Mambo mengi, amejenga brand yake ya kuaminika. Kwa hiyo kiukweli anafanya vizuri sana kwa Tanzania. Jemedari Saidi.
Ndio.
Jemedari yeye ametengeneza brandi kwamba hii ni nyekundu ni nyekundu bwana, hii nyeupe nyeupe bana. Zamani tulikuwa tuna aina wachambuzi ambao mbona nini sana, lakini anatetea. Sasa ukiangalia Jemedari yeye brand yake haiishii tu kwenye uwanja kuchambua kwa ufundi. Yeye anakuwa saa nyingine na kuwaeleza ukweli viongozi mbalimbali. Yani anapoamua kusema ukweli haogopi.
Ndio.
Hiyo ni brand yake kubwa. Haijalishi ni jambo limetokea ndani ya uwanja ama nje ya uwanja.
Au nje.
Imemjengea chuki kwa mashabiki mbalimbali, hususan ni wa Yanga. Lakini mimi mwandishi, ukifuatilia hata hao mashabiki ambao wamemjengea chuki hawajui tu background yake. Lakini ukiangalia ukweli ndio umemfikisha pale. Kwa hiyo pia Jemedari anafanya vizuri. Mchambuzi wa tatu Jeff Lea. Jeff nimeanza kumsikiliza tangu nipo sekondari. Napenda sauti yake.
Lakini pia napenda jinsi ambavyo huwa anazungumza kwa kureason na kwa fact. Ukimpeleka Ulaya atakupa madini, ukimleta pia na hapa Tanzania pia atakupa madini.
Atazungumza.
Kwa hiyo kwa sasa George Ambangile, Jemedari Saidi na si watatu Na Jeff Lea.
Na Jeff Lea. Watatu ya. Watangazaji?
Sasa watangazaji, Ahmed
Abdalla.
Ahmed Abdalla super kabisa. Sasa nisije nikakutaja ukaniambia sababu umeita kwenye kipindi, nitatoa reason.
Ndio.
Mimi nimeanza kukukubali kwenye kipindi cha mahojiano cha kwanza, ile podcast ya kwanza uliokuwa
Nafanya.
unaifanya, kwa maana ya kwamba tulimiss podcast za michezo za kuchimba kwa kina. Unajua wana michezo wana story nyingi sana behind the scene ambazo watu hawazungumzii. Wengi baadhi waleta kama vipindi, lakini ukiangalia kwangu mimi ninakuweka kama moja kati, unaweza kuona ni chuo kikubwa, lakini hakijaja Tanzania sana, malejendari wa podcast za michezo wa kwanza kwanza kwenye hapa nchini. Lakini Juma, wewe mpambanaji tangu ukiwa, nilikwambia hapa nyuma ya mic, nakufuatilia tangu ukiwa AAFM, unafanya kazi kwenye redio ya mkoani iko Dodoma, lakini unapambana mpaka unaenda Uganda kuripoti, unakumbuka eh?
Hey. Yeah.
Kwa hiyo kwa Juma yeye kinachomsaidia ni kama Cristiano Ronaldo. Unajua kuna Ronaldo na Messi. Messi ana kipaji, lakini sasa mbona Ronaldo anafanya vizuri sasa hivi zaidi?
Ndio.
Kwa sababu mazoezi mengi, yupo fit yani. Kwa hiyo Juma yeye kama alikuwa ni mchezaji tungesema mazoezi mengi na yupo fit. Mfano sasa hivi umetoka kwenye show, uko hapa kwenye namba 2.
Ndio.
Nimeelezea sana kwako hapa, maana kuna watazamaji wanaweza kusema kwa sababu mwanae, lakini ndio maana nikatoa hizo hapo ya.
Yeah. Yeah. Nashukuru sana.
Namba 3 nampenda Salama Ngale. Sasa yule sijui mchambuzi, sijui mtangazaji.
Yeah. Yule Salama Mchambuzi Tunu.
Salama mchambuzi. Basi Tunu Hassan. Tunu Hassan Shenkome.
Yeah.
Napenda sana flow ya Tunu Hassan akiwa nyuma ya mic. Napenda sauti yake, napenda utulivu wake anapoamua kunyumbulika na kulielezea jambo. Unajua kuna sometimes sports inahitaji flow. Kwa hiyo pia napenda pia flow ya Tunu.
Tumalize na siasa.
Siasa washikaji wanafanya vizuri. Charles William.
Charles William. Yeah.
Charles William anafanya vizuri sana kwenye siasa. Odemba. Chief Odemba, yes, fanya vizuri sana kwenye mahojiano.
Ndugu wangu yule.
Huwezi kumbeza. Namba 3 sasa kwenye siasa nitampa Alois Nyanda.
Alois Nyanza wa Star TV.
Nimemtaja Nyanda kwa sababu ya uthubutu, na mimi hata nikizungumzaga naye namwambia mimi napenda sana uthubutu wako. Ukipita kwenye peji ya Alois haogopi, ili mradi anasimamia sheria na maadili, kumweleza kiongozi yoyote ukweli. Na juzi juzi ameshindwa kesi, anadaiwa mabilioni na aliyekuwa mkurugenzi wa jiji fulani hivi kwa sababu ya mambo hayo hayo.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye siasa kwa vizazi vyetu hivi, Charles William, Chief Odemba
Yeah. Odemba. Alois.
wanafanya vizuri. Lakini sasa kwenye siasa pia tumegawanyika. Kuna siasa za nje, hao niliwataja wanafanya vizuri kwenye siasa za ndani, sio nje.
Ndani.
Kwenye nje kuna Ibrahim Rahabi yuko Azam, mchambuzi mmoja mzuri sana wa siasa za kimataifa.
Azam, yeah.
Lakini pia kuna DJ Sma, huyu anafanya na simulizi na sauti SNS, naye ni mchambuzi mmoja mzuri sana.
Na sauti ndio.
Alafu watatu ni Henry Mwinuka, ni mwanasheria pia na mchambuzi mzuri sana, kwa upendeleo muhimu sana hapo kwa nne Bwana Aliamtu.
Yeah, Henry namfahamu.
Naye ni mzuri kweli kweli. Yani mimi ningekuwa na media house, wale wote nasajili na watia sehemu moja naanzisha BBC ya Tanzania.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hivyo kwenye entertainment
Yeah.
kuna binti mmoja yupo Clouds anaitwa Lolo, anafanya kipindi cha jioni.
Ndio.
Nampenda, anafanya vizuri, unaona anajituma. Alafu Lesa.
Lesa Seed.
Lesa Said napenda vibe yake sana, unajua akiwa studio na nini, alafu na Amina Ali.
Yeah.
Na mimi na Ali.
Yeah.
Alright. Bwana Zungu, mimi ninakushukuru sana. Nakushukuru sana na kwanza kwa kufika, lakini pia umetupa madini, tumeongelea maisha, tumeongelea siasa, tumeongelea michezo na nakutakia pia kila laheri.
Bana, shukran sana. Mambo mengi sana, shukrani mno. Yeah.
Japo swali langu la mwisho kwa leo, natamani utuambie miaka hii inayokuja unachokifikiria sasa hivi, tutarajie nini kutoka kwa Zungu?
Taingia kwenye siasa mwaka 2030.
Utaingia kwenye siasa?
Taingia kwenye siasa na nitaanza na inshallah kwa uwezo wa Mungu nafasi ya udiwani katika eneo ambalo ni diwani pale. Ilikuwa niingie mwaka huu, lakini tukawa na makubaliano tukazungumza kwamba acha amalizie mzee wangu mani mzee wetu yule, alafu baada ya hapo atanikabidhi kijiti.
Wacha aende kwanza.
Kwa hiyo inshallah nadhani 2030 nitarudisha majeshi Matejo kata ya Sakina kwa ajili ya kushirikiana na wananchi wenzangu kupeleka mbele sasa maendeleo pale.
Kama tutakuwa wazima. Ndio.
Najiona nikiingia kwenye siasa kwa baadaye.
Bwana, mimi nakutakia kila laheri na pengine ikawa ndo mwanzo sasa kuelekea pakubwa zaidi, kwa sababu huwezi kufika juu kama hujaanzia chini.
Of course. Wakwambia taratibu taratibu.
Yeah. Taratibu taratibu.
Mdogo mdogo ndio mwendo.
Hongera sana. Tukitoka hapa basi tukapige vitu.
Leo nimefunga.
Ah, wefunga.
Unajua sisi kanisani kwetu pale tuna utaratibu kila Alhamisi.
Ah, okay.
Tunaita ni siku ya kavu.
Okay.
Tunafunga, alafu tukifungua baadaye tunakunywa maji kama na vitu vidogo vidogo, alafu tunapiga maombi ya kushusha wakuu wa anga.
Ndio. Ndio.
Unajua wakuu wa anga?
Ndio.
Tukishawashusha hao siku ndio inakuwa imemalizika, vita tumepigana, maisha yanaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo leo nimefunga.
Ndio. Leo umefunga. Bwana, mimi nashukuru sana mzee wangu.
Sasa mbona amekunywa maji? Maji hatuna shida. Sisi Wakristo sio kama nyinyi.
Hamna shida kwenye maji. Hamna shida kwenye maji. Bwana, nilikuwa na Zungu hapa Matejo, ametupa mambo mengi sana. Bila shaka naamini utakuwa umefurahia. Tumejifunza zaidi kuhusiana na siasa yetu, tumepata kidogo uzoefu wa demokrasia, siasa ya nje kidogo, tumegusa michezo kidogo, lakini pia hata maisha yake binafsi kwa uchache na ile safari yake kwenye media alikotoka, Wasafi pale akasogea, na sasa hivi amejikita zaidi huku kwenye online kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda uzuri. Lakini mmoja wa waandishi wa habari ambao wanasimamia haki na wanapenda kuzungumza ukweli. Nadhani tasnia inahitaji zaidi hivyo, tuendelee kuzungumza ukweli. Lakini Face Off kwa leo tunatamatisha hivyo, lakini endelea kusubscribe Cawabe Media ambayo tunashirikiana nao kuhakikisha mahojiano haya yanakufikia uzuri zaidi, kupata mahojiano mengine, taarifa mbalimbali pia za kimichezo, za kijamii, za kisiasa. Watangazaji wapo wa kutosha zaidi. Face Off nyingine tutakutana tena wakati mwingine. Mimi naitwa Juma Ayo. Bye bye kwa hivi sasa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.